Zaburi 109 mstari wa 9 nao unasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Isaya 1 mstari 19 nao unasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Yakobo 2 mstari wa kwanza nao unasema, ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana utukufu, msionao kwa kupendelea watu. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 nao unasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa za dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, kusikia kuliko mafuta ya beburi. Mathayo 9 mstari wa 22 nao unasema, Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yuda 1 mstari wa 20 nao unasema, bali ninyi wapenzi, mkijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Yakobo 2 mstari wa 26 nao unasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo umekufa. Mathayo 9 mstari wa 26 nao unasema, zikaenea habari hizi zote kwa nchi ile yote. Kutoka 24 mstari wa 7 nao unasema, kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni ya watu wakisema, hayo yote aliyoyaonea Bwana tutayatenda nasi tutatii.
Remember to like, share, comment in YouTube, TikTok, and Instagram.